Kutazama Mashujaa wa Imani. Karibu kutazama Mashujaa wa Imani.
Gonjwa, labda ana udhaifu fulani, labda kimaumbile, labda ameumbwa, labda ni mfupi, labda ana kigugumizi, labda ana ulemavu fulani. Hiyo haipunguzi heshima ya mwanaume. Pesa haileti wanaume. Pesa inaongeza thamani na pia inaleta utulivu kwa sababu mahitaji ya familia yanakuwa yanapatikana. Lakini kuwa na changamoto ni swala la kawaida katika maisha. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa labda ameyumba kiuchumi, haimaanishi sio mwanaume. Mwanaume ni mwanaume na ni mamlaka kamili kulingana na neno la Mungu.
Ndio. Sawa sawa.
Amen.
Kumekuwa na changamoto, unakuta mwanamke anatamani kubadilisha mume wake, na swali langu niulize kwamba je, heshima inaweza kubadilisha tabia ya mwanamume?
Amen. Ni kweli. Unajua kwa nini? Mwanaume ni mamlaka na anamhitaji mwanamke mtii. Hakuna kitu kizuri kama mwanaume kupata mwanamke mtii. Hivi hata kama wewe ni mkorofi kama nini, umekuja umeongea, umenikorofisha, umekuta mimi nina jibu la upole, utakuwa na akili ya namna gani ya kuendelea kuwa mkorofi kwangu? Kama umeniambia muda fulani mke wangu usiwe nje na kuwa ndani, umeniambia nyumbani kwangu kuna utaratibu huu, chakula muda fulani kiwe tayari, chakula kinakuwa tayari. Kwa mwanaume mwenye upendo na mwenye maono na familia yake, kunaweza kukawa na ukorofi wowote pale? Labda shetani au ameingilia kati.
Ndiyo.
Lakini kwa ufahamu wa kawaida, mwanaume hawezi kuwa mkorofi mbele ya mwanamke mtii.
Ndiyo.
Na hata kama alikuwa na tabia zake za ajabu, mbele ya mwanamke mtii mwanaume huwa anabadilika. Wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ndiyo.
Yes.
Sasa nikupeleke kwenye upande wa malezi ya watoto. Lakini kwa sababu ndoa au mahusiano pia ni mjumuisho pia na watoto ndani yake wanakuwepo, inajumuisha malezi.
Amen. Amen.
Katika haya yote ambayo tunazungumza kwamba kuna vitu ambavyo tunaona pia vinajitokeza katika familia. Leo hii kumekuwa na changamoto kubwa ya watoto kuharibika kwa maadili. Je, nini unahisi ni chanzo kikubwa cha watoto kuharibika kimaadili?
Katika hilo nasema Mungu atusaidie, kwa sababu kiukweli hakuna mjuzi wa kulea. Nafasi ya mwanamke katika familia ni kuelekeza na kuombea.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtoto anapoharibika, hakuna mzazi anapenda mtoto wake kuharibika. Lakini pale ambapo uzembe unatokea, kwa mfano labda mtoto analeta tabia mbaya, haumkanyi ipasavyo, unamkumbatia mtoto, labda analeta ukorofi kwa majirani, wakija kukwambia unamkengelea, yani mwanangu hayuko hivyo, msinizoee nini. Unakuta mtoto ile tabia inaendelea.
Ndiyo.
Kama nilivyosema mwanzoni, hakuna mjuzi wa kulea, ila tunajitahidi kuelekeza na kumwomba Mungu pia awasaidie. Lakini kinachochangia maadili kuporomoka ni uhuru mtandaoni.
Ndiyo.
Mtoto mdogo umemwachia simu, umemwachia TV, anavyoviangalia huvijui, haujaweka mipaka kwamba waangalie nini, wasiangalie nini. Kwa hiyo unakuta na hatuchagui hata zile picha zinazoangaliwa, zingine zinachochea ujinga, zinachochea tabia mbovu, lakini wazazi tunakuwa hatuna muda wa kufuatilia vitu wanavyoangalia watoto.
Ndiyo. Naam.
Kwa hilo nasema Mungu atusaidie, tusimame. Kwa wanaoenda kanisani watoto tuende nao kanisani, wanaoenda msikitini waende msikitini na watoto. Jamii pia tusaidiane ili kutengeneza taifa zuri la kesho.
Amina.
Amen.
Na wazazi wanawezaje kulea watoto katika maadili ya kimungu?
Waswahili wanasema alivyo baba ndivyo alivyo mwana, na alivyo mama ndivyo alivyo binti.
Ndiyo.
Wewe ni baba wa aina gani? Ulivyo wewe baba ndivyo watoto wako wa kiume watakavyokuwa, na ulivyo wewe mama ndivyo watoto wako wa kike watakavyokuwa.
Naam.
Kwa hiyo kabla hatujakomaa na watoto wetu, hebu tujipruni kwanza sisi, tusimame kwenye nafasi zetu sisi.
Sawa sawa.
Kama ni utii, sisi tuwe watii. Kama ni ukali wa maneno, tusiwe na maneno makali, vichambo. Mtoto akikosea unamchamba, unamtolea maneno magumu, unatukana mpaka shangazi zao. Hapana. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Na
Mtoto wangu wa kike anajifunza kwangu. Kwa hiyo kwa vyovyote nitamwomba Mungu, nitamkanya, nitamuongoza kadri Mungu anavyonisaidia ili niweze kumfanya awe mtoto mzuri baadaye.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa niulize tena swali kupitia hapo na kulingana na masuala ya ndoa nyuma, kwamba je, migogoro ya wazazi inaathirije watoto?
Migogoro ya wazazi inaathiri watoto. Migogoro inapotokea, automatiki amani huwa inatoweka.
Ndio.
Unakuta mimi kama sina amani na baba wa mtoto, kulingana na stresi, kulingana na msongo wa mawazo na ule uchungu nilionao, unakuta sitoi dawa, yani sitoi ule upendo, hautoki tena ndani mwangu. Nitakuwa mkali, atakosea kidogo nitaadhibu sana, na hata ikitokea tukatengana, wanaoathirika ni watoto. Kwa hiyo migogoro ya ndoa ni vizuri tukaiepuka kadri inavyowezekana kwa ajili ya ustawi wa watoto na familia zetu.
Ndio. Na unashauri nini kwa wanandoa ambao wanalea watoto kwenye mazingira magumu? Unakuta baba mazingira magumu, lakini mama kama hivyo, unakuta anakuwa na changamoto zake kwamba kulingana na ugumu wa maisha unakuta anashindwa hata ile namna ya kumbeba mume umezungumzia. Sasa unawashaurije kwamba kwenye mazingira kama hao wanapopitia kwamba bwana, pamoja na changamoto zote hivi, lakini kuna njia ya kufanya ili watoto wenu au watoto wetu wawe na maadili mazuri, wasione kama kuna shida kwenye familia.
Amina. Na kama nilivyosema mwanzoni, mwanaume ni mamlaka. Mwanamke ni vizuri ukajitambua, ukakaa kwenye nafasi yako ya wanawake.
Na
Lakini yote kwa yote, subra ni kila kitu.
Ndio.
Hakuna wakati mgumu unaodumu. Nafikiri hata kama mnapitia nyakati ngumu, labda za kukosa, labda za nini, hakuna nyakati ngumu zinazodumu. Ni kuwa tu na subra na kufanya kazi kwa bidii, kuto kuchagua kazi, ili tuweze kuendeleza ustawi wa watoto, kwa sababu watoto ndo tunategemea liwe taifa zuri la kesho.
Ndio.
Tusipowalea vizuri watoto, tunapoteza mwelekeo wa taifa letu. Tutapata viongozi wabovu, tutapata wanawake wabovu, tutapata wababa wabovu wasiowajibika.
Sawa.
Lakini kwa kuangalia kesho ya watoto wetu, ni vizuri tukasimama vizuri.
Sawa sawa.
Amen.
Jamani, kuna vitu vingi tunajifunza hapa. Na mimi pia napona kupitia mafundisho haya. Amesema kwamba kwa habari ya watoto kwamba kadri ya mzazi unavyoishi na ndivyo mtoto wako atakavyokuwepo. Mtoto wa kiume atajifunza kwa baba, kike atajifunza kwa mama. Kwa hiyo tujitahidi kuishi maisha ambayo ya kuleta ushuhuda kwa watoto wetu. Kuna mazingira ambayo tunaweza tukapitia hata kama tukakwaruzana tu, basi tumalize huko huko ndani. Amina ndugu zangu. Kwa hiyo tuendelee kujifunza mambo haya, ni ya msingi sana, na nadhani mpaka hapo kuna vitu ambavyo utakuwa umevipata, na bila shaka utaachia komenti yako hapa, lakini unaweza ukamtafuta hata kwa wakati wako ili uweze kupata ushauri wa habari ya ndoa yako. Inawezekana ndoa yako imekuwa ni changamoto, ndoa ikichomi, mambo hayakai vizuri, haeleweki, lakini kwa kupitia mwalimu huyu mkikaa naye na ukashauriana naye, kuna vitu ambavyo anaweza kukusaidia. Mwalimu, kuna mwanamke anasema mume wangu anielewi. Unamshaurije huyu mwanamke mwenye kauli kama hiyo? Anasema mwanaume wangu mimi anielewi. Yani mwanaume anataka mke anataka aeleweke, yaani mume wake amuelewe, lakini anasema mume wangu mimi anielewi. Hiyo kauli au huyu mwanamke namna hiyo unamwambiaje?
Amina. Kama nilivyosema mwanzoni, Mwanaume ni mamlaka. Unapoolewa ina maana wewe uko chini ya mume wako.
Ndiyo.
Mwanamke anapoolewa ina maana yuko chini ya mume wake. Kwa vyovyote utii na subra ndio vitakufanya uishi kwa amani.
Ndiyo.
Kati ya mwanaume na mwanamke, mwanamke ndio inakupasa ujifunze kutoka kwa mume wako kwamba anataka nini, ana misingi ipi anataka utembee nayo. Kwa hiyo unaposema mume wangu mi hanielewi, ina maana unataka utumie nguvu kumbadilisha mwanaume aende kwenye misingi yako.
Na
Na wakati kikawaida mwanamke inabidi aishi kwenye misingi ya mume wake. Na hiyo ni kimungu kabisa, kama ilivyosema Efeso 5:22, mwanamke na amtii mume wake kwa kila jambo. Kwa hiyo mwanamke unapolalamika mume wangu hanielewi, ina maana wewe unataka mwanaume aende kwenye misingi yako. Lakini kama unamshauri jambo zuri na anachelewa kukuelewa, hebu kuwa na subra. Nilisema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Na
Kama una jambo zuri unataka mume wako labda aliishi, labda afanye kwa hebu nenda kwa upole. Nenda kwa upole, jipe muda. Na yeye ana akili, atajua jamani, mke wangu mimi ananishauri hiki. Hichi kitu ni cha maana, kina akili. Hebu ngoja nimsikilize. Lakini ukienda unaweza ukawa na jambo zuri, lakini ile approach unaendaje kwa mume wako? Saa zingine unaenda labda una maneno mengi mpaka unamkera, anaamua kukupuzia na wewe unaanza kulalamika, hanielewi. Kumbe ile approach uliyoendea sio yenyewe. Lakini pia tujipe muda kwamba hili jambo ni zuri, leo amelikataa, hebu ngoja tena na kesho niwasilishe. Naona. Lakini unaweza ukawa na jambo zuri, lakini ukiwasilisha vibaya halipokelewi. Kwa hiyo unaweza ukawa na jambo zuri, lakini wewe unapowasilisha linaweza likapokelewa au lisipokelewe. Kwa hiyo mwanamke uko chini ya mume wako. Ndio maana mimi nasemaga, binti, kama hutaki kutawaliwa, usitamani ndoa. Tulioko kwenye ndoa tumekubali kutawaliwa. Ndio maana atakwambia rafiki fulani hivyo, na wewe utasikiliza. Atakwambia bwana, unajihusisha na kikundi hiki na hiki, hiki endelea, hiki acha. Nitamsikiliza kwa sababu mimi niko chini ya mume wangu. Kwa hiyo usilazimishe eti mwanamume wangu hanielewi. Wewe ndo utakiwa umuelewe mume wako.
Naam.
Amina.
Kuna vitu vingi ambavyo tunaendelea kuvipata, na kulingana na muda wetu naona twende haraka haraka kidogo, lakini natamani kipindi kingekuwa kirefu kidogo. Kuna vitu vingi natamani kuvijua.
Karibu kutazama Mashujaa wa Imani. Karibu kutazama Mashujaa wa Imani.